Ni HOTBIZ tena nikiwa na wenyeji wangu Mbagala Princess ambao wamekaa hapo, wako vizuri kabisa kimichezo michezo. Hawa ni wanawake ambao wanaendeleza soka la wanawake, soka la mabinti zetu ambao wanaendelea kufanya mazoezi yao kila itwapo leo hapa maeneo ya Zakhem, katika viwanja hivi vya Zakhem. Dada, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Vizuri kabisa.
Yeah.
Umefika mapema sana hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya mazoezi. Nini siri hiyo ya kufika kwako mapema?
Kwenye mpira siku zote huwa unadumishwa na mazoezi. Hatuwezi kukaa nyumbani tukaja kucheza mpira, lazima tuje mazoezini. That's why tunawahi mazoezini ili mradi tuwe bora ili tuweze kuzifikia ndoto zetu.
Sawa, wewe unaitwa nani na unacheza namba ngapi labda?
Mimi naitwa Vivian Slivia, nacheza namba 10.
Unacheza namba 10?
Yeah.
Kwa nini namba 10?
Ndo namba ambayo kwa uwezo wangu nahisi na fiti pale.
Role model wako wa namba 10 ni nani?
Messi.
Messi.
Yeah.
Bwana, safi sana, lakini natamani kuongea na nyie wakina dada zetu ambao mmeamua kuingia katika soka la wanawake ambalo kwa miaka hii kadhaa limekuwa ni soka moja la kulipwa na wanawake wanapata maisha yao kupitia soka hili. Mchakato nyumbani kukubali nyie muingie katika soka hili la wanawake, kwa sababu imekuwa tofauti kwa jamii. Wengine wanasema hapana, wengine wanasema sawa, ngoja wacheze. Upande wa nyumbani, wewe kama Silvia, nyumbani kwenu babako, mamako au walezi wako wamelichukuliaje swala hili?
Mwanzoni walichukulia kama uhuni, ila baadaye niliwapruvia kwamba inawezekana na anachokifanya ni sahihi. Wamenikubali, wamesapoti na ndio maana leo unaniona niko hapa.
Wamekubali, wamesapoti.
Yeah.
Baba, mama wote.
Yeah.
Wamesapoti na wanajua ni kitu gani unachokifanya.
Ndio.
Washawahi kuhudhuria labda mechi yako moja akaona unakiwasha?
Mimi natokea mkoani, natokea Kagera. So wazazi wangu hawawezi wakahusika kwenye mechi yangu yoyote, labda ikitokea nipo Kagera ndio kidogo wanaweza wakafika.
Lakini upande wa kukatishwa tamaa, ulishawahi kukatishwa tamaa kuhusiana na mchezo huu wa mpira wa miguu na marafiki au watu wanaokuzunguka kwamba mpira wa miguu hawewe haukufai kwa aina yako, kwamba wewe ni binti mdogo sana?
Yeah, nimekutana na negativity nyingi sana mtaani, ukizingatia ni kwa msichana pekee ninaocheza mpira kwenye jamii yangu. Kwa hiyo wananichukulia kama muuni, wengine walikuwa wananiona kama naamua kukimbia kazi za kike, wengine wanaona kama muuni. That why nimekaza kwa sababu nilikuwa naamini nilicho nacho na wazazi wangu wanaamini nilicho nacho. Kwa wale walionikatisha tamaa niliwachukulia kama changamoto. Katika maisha lazima kuwe kuna changamoto. Kwa wale walionikatisha tamaa mimi niliwachukua kama changamoto, nikazidi kupambana, ndio maana leo nipo hapa.
Umezungumza hapo kwamba kuna watu walikuwa wanakufikiria kama umekimbia majukumu ya kike. Unahisi kwamba kukimbilia kucheza mpira ni kukimbia majukumu ya kike? Kwani mpira sio majukumu ya wanawake pia?
Hapana, kucheza mpira sio kukimbia majukumu ya kike, kwa sababu baada ya hapa mazoezini naenda kuperform kazi za kike kama kawaida. Kwa hiyo wale wanaoamini hivyo nisijue kwa nini, lakini wanakosea. Kwa upande wangu naweza kusema wanakosea kwa sababu sio sahihi. Mpira sichezi masaa 24. Mpira anacheza masaa yasiyozidi 6. Ina maana masaa yaliyobaki naweza kuperform kama mwanamke na maisha mengine yakaendelea.
Sawa, nini ushauri wako kwa labda viongozi wa mpira wa wanawake mkoani Dar es Salaam hapa au Tanzania kwa ujumla? Nini maoni yako? Nini kifanyike ili nadi soka la wanawake hasa ukanda huu wa Temeke lizidi kukua na nyinyi mzidi kuonekana?
Kitu cha kwanza waongeze nguvu. Soka letu ukanda wa Temeke ni kama tumesahaulika. Support yao ni ndogo sana. Support sio mpaka atupe pesa labda, no, hata kuja kututembelea, kututia moyo, ya inatupa motivation ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo ushauri wangu wazidi kutusupport, wazidi kutupa nguvu, waanzishe mashindano tofauti tofauti. Hatuwezi sote tukaenda kucheza Premier na hatuwezi sote tukaenda kucheza timu ya taifa, lakini tukiwa tuna mashindano mbalimbali tunazidi kuwa bora, ambapo wakubwa zetu wanapozeeka kule tunapata nafasi sisi kucheza timu za taifa na timu mbalimbali.
Soka letu la wanawake hapa Tanzania, nani ambaye wewe unamwangalia sana kwa upande wa wachezaji wa kike?
Opah Clement. Yeah.
Unamkubali sana?
Yeah.
Kiwasha vibaya mno. Natamani one time uwe kama yeye.
Yeah.
Ni noma sana. Shukrani. Ngoja niongee na Feti Dancers. Naweza kusema Feti Dancers wa Mbagala Princess. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Namba ngapi?
Nacheza namba 8.
Namba 8.
Ndio.
Kwa nini hutaki yani mpaka uwanjani huko na hijabu? Kwa nini?
Kwa sababu sehemu nilipotokea mimi nimetokea mkoa wa Pwani. Ukizingatia maadili ya Pwani kule. Ehe, kwa hiyo lazima mtoto wa kike ujihifadhi. Japokuwa anacheza mpira lakini lazima atakuwa ujihifadhi. Usipojihifadhi wanakuchukulia kama tomboy.
Tuanzie hapo hapo. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Amina Hamisi Kinyonga.
Amina Hamisi, tuanzie hapo hapo kwenye neno tomboy kwa sababu nilitamani kuzungumza lakini umeniwahi, umeanza kuzungumza wewe. Neno utomboi wengi wanatafsiri kuwa wachezaji wengi wa kike wameingia kwenye utomboi au ukiingia katika uchezaji wa kike lazima uwe tomboi. Hebu litafsiri hilo na uliweke sawa.
Neno tomboi kwa ukanda wetu kule wa Pwani linatumika kwamba ni mwanamke kiuhalisia, lakini anakopo na tabia za kiume. Kwa hiyo mpira, tuseme kiufupi, mpira ni mchezo wa kiume. Kwa hiyo msichana unapojiingiza katika mchezo wa mpira, wanahisi kwamba wewe ndio ushaingia katika tabia za kiume moja kwa moja. Lakini sio kwamba ndio ukicheza mpira ndio utakopo katika tabia za kiume moja kwa moja. Kwa mfano mimi hapa naingia uwanjani na hijabu, mtu akipita kule njiani hawezi kusema mimi ni mwanaume, atasema mimi ni mwanamke. Pia baadhi yetu wanavaa jezi, havai hijab lakini wanasuka. Kwa hiyo kwa mtazamo mtu akija lazima atasema kwamba ni msichana. Bado tunabaki katika usichana wetu, hatuwezi kuwa matomboy. Hizo ni imani zao tu.
Hizo ni imani zao, lakini kipwani pwani zaidi, wewe kwa upande wako wewe, walezi wako walichukuliaje mchakato wa wewe kuingia kwenye mpira wa miguu?
Kwanza kwa upande wa babangu, yeye alikuwa ananisupport sana nicheze mpira kwa sababu hajawahi kunipinga chochote nitakachomuomba mamangu, pia familia yangu mzima. Lakini baadhi ya watu wakawa wananiambia tu kucheza mpira ni kupoteza muda, wewe msichana utakuwa ukae nyumbani uzae, sijui uolewe, mara hivi mara vile. Lakini kwa mtazamo kule maisha ya pwani, watoto wengi huwa wanashika mimba katika umri mdogo. Ehe, kwa hiyo akaamini kwamba mimi nikicheza mpira yani labda nitapoteza kizazi, kwa hiyo nitashindwa kuzaa baada ya miaka kadhaa mbele. Lakini mzazi wangu akaniambia pigania unachokitaka binti yangu, na mimi nipo njiani na kusapoti. Acha waongee wanavyoongea, acha waseme wanachosema, lakini pambania ndoto zako.
Unaamini katika uchezaji wa mpira hasa soka la wanawake kwamba huwezi kuzaa?
Wapo wachezaji wanaocheza mpira, baadhi yao tupo nao hapa, lakini pia ni wana watoto, hawajapoteza ule wanawake wao. Hizo ni mila tu potofu wanazoamini wao.
Ni mila potofu.
Ndio.
Kwa jamii sasa, natamani uongee na jamii. Dadangu hapa Silvia ameongea na uongozi wa soka la wanawake Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini wewe natamani uongee na jamii kuhusiana na fikra potofu au fikra hasi kwa soka la wanawake.
Kwa upande wangu nahamasisha wasichana wenzangu wote wanaotamani kucheza boli wasikate tamaa, wasisikilize maneno wao wanayosema. Kikubwa ni kupambania ndoto zetu. Sisi tunaweza. Tukishikamana, tukiungana, tukifanya mazoezi tunaweza.
Mnaweza.
Ndio tunaweza.
Kigamboni pale mpo nusu finali, mnajiona kwenye finali?
Kwenye fainali lazima tufike kwa sababu mazoezi tunafanya na pia tunajiamini.
Nahisi wengine hawafanyi mazoezi.
Mazoezi wanafanya lakini
Kwa nini nyinyi mchukue kombe wao wasichukue?
inawezekana tumewazidi.
Mmewazidi. Mnavyojiona nyinyi kama mnakiwasha kuliko wao.
Tumewazidi, tunakiwasha kuliko wao.
Bwana, niwashukuru sana, lakini pia kabla sijawashukuru, ningeomba muongee chochote kile, hisia zenu, kwa sababu nyinyi mabinti wadogo na mnacheza soka, mnakatishwa tamaa na mambo mengine mengi. Tuanze na wewe, uongee hisia zako kabisa kuhusiana na soka la wanawake hasa kwa mabinti, kwa sababu inawezekana kuna wengine wanatamani kuingia katika huu mchezo lakini wanahofia labda kwa maneno ya mtaani, vitu kama hivyo. Ongea hisia zako.
Mimi napenda niwaambie wanawake wenzangu ambao wapo mtaani wanatamani wacheze mpira, kama una kipaji usiogope maneno ya watu, haijalishi wanakukatisha tamaa kiasi gani, lakini wewe pambania kile ulicho nacho. And of course uko mtaani unakutana na changamoto nyingi, lakini ukiwa na mtu mmoja anakushika mkono, huyo huyo mng'ang'anie, utaiona kesho yako. Lakini ukisubiria upate wanaokusupport 100 alafu wanakukatisha tamaa mmoja, hauwezi ukasonga mbele. Kwa sababu nikijitazama mimi nilikuwa na watu wanaonipa negativity wengi kuliko wanaonisupport, lakini namshukuru Mungu mpaka leo nimefika hapa. Haikuwa rahisi. Nachowashauri wadada wenzangu wapambanie walichonacho, inawezekana. Of course huko wanatuambia wachezaji ni wengi, huwezi ukatoka, si nini, lakini ukipambana unaweza kutoka. Haijalishi utatoka kwa namna gani, lakini unaweza ukafanikiwa kwenye mpira kama ukipambana kweli.
Sawa, nakubali sana maneno ya hisia sana. Twende na wewe.
Kwa upande wangu ninachoshauri mabinti wenzangu kwamba tuweze kuzikabili changamoto, kwa sababu hamna kitu chochote utaweza kufanikiwa mwanadamu pasipo kupitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kiufupi tutakuwa tupambanie ndoto zetu na tuweze kuzikabili changamoto, kila aina ya changamoto utakayokutana nayo, majina ya ajabu kama vile kuitwa tomboi, kuitwa sijui nani au chochote utakachoambiwa, bora uzae kuliko kucheza mpira, unapoteza muda. Hivyo vyote tutakuwa tukabiliane navyo. Hayo ni maneno tu ya watu ambao hawapendi mafanikio yetu. Kiufupi inabidi tukaze na pia tupambanie ndoto zetu, tuzikabili changamoto vizuri zinazotukumba. Hivyo
Na isitoshe Mama Samia mwenyewe alishasupport soka la wanawake.
kocha wengine Tukiangalia ngazi ya rais pale tunamwona kwamba Mama Samia amekaa kikamilifu kabisa kulitetea soka la wanawake. Hiyo ni fursa mojawapo tuliopewa sisi kama wanawake kuweza kupambania ndoto zetu. Tusikate tamaa jamani.
Msikate tamaa. Sawa, nishukuru sana wachezaji wa Mbagala Princess ambao nilikuwa nazungumza nao mapema hivi sasa. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari na hii ni HOTBIZ. Asante.